Video hivi karibuni ikimwonyesha Ciara akitumbuiza wimbo ambao Diamond Platnumz alidaiwa kuhusishwa ndani yake kwenye ngoma hiyo. Nyota huyo wa Marekani bwana, kupitia mahojiano na Breakfast Club alizungumza na kusema kwamba ana furaha kubwa na kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Ngoma hiyo bwana, tulikuwa tukihisi kwamba Diamond yumo mle ndani na tuliona video zikisambaa kumuonyesha Ciara mwanadada huyo akiwa anacheza ngoma hii. So kupitia mahojiano haya amesema kwamba ngoma yao itaitwa Low. Lakini pia Ciara kupitia hayo mahojiano ameweka wazi kuwa ngoma hiyo itapatikana kwenye Deluxe ya albamu yake ya Sisi itakayotoka siku ya Jumatatu Agosti 2025. Lakini pia Ciara anasema kwamba amejiona ni mwenye bahati kufanya kazi na msanii kama Diamond Platnumz. Yani amejivunia sana na kuona kama ni ngoma ya leo ambao amemshirikisha Diamond Platnumz itakuja kuwa ni moja kati ya ngoma kubwa sana katika albamu yake na itakayofanya vizuri. Of course amekuwa proud sana na Diamond Platnumz, na uzuri kasema kabisa msanii anayetokea Afrika Mashariki. Kumbuka Ciara anatokea nchini Marekani, ni msanii wa Marekani na anafanya vizuri nchini Marekani. Hapo before ilikuwa ukimwona msanii wa Tanzania akaenda kufanya ngoma na msanii wa Marekani anakuwa proud sana na kuonekana kama kapiga hatua, lakini on this time imekuwa ni wasanii wa nje wakifanya ngoma na wasanii wa Bongo bwana, ndo wanajiona kama is like wamevuka mipaka. So hii inaonyesha jinsi gani juhudi za Diamond Platnumz zinavyozidi kuonekana na kuzidi kuitambulisha nchi yetu vyema kabisa international katika upande wa burudani. This is good kwa sababu kuanza kujivunia wasanii wetu means kwamba kama Diamond watu wameanza kujivunia kwake means kwamba watakuja kujivunia kwa Marioo, watakuja kujivunia kwa Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Mbosso na wengine wengi. So it's good kwa sababu tayari ID yetu imeanza kuonekana kwamba sisi ni watu tunaofanya muziki mzuri. Lakini tukumbuke kwamba Diamond bwana akishirikishwa hawezagi kusahau lugha ya Kiswahili katika ngoma ambazo atashirikishwa. Kwa hiyo tunazidi kuendelea kusambaza lugha yetu ya Kiswahili ambacho ni kitu kizuri sana kwetu sisi wapenda burudani, lakini na nchi kwa ujumla. Mimi naitwa Jaja TZ, hii ni Galaxi Media. Tusubscribe, share, like na kufollow, utakuwa mnyama zaidi kwa sababu ukiwa wa kwanza kupata taarifa zetu, kwingine wapi utakuwa wa kwanza. Tukutane baadaye.